Ni viumbe ambavyo duniani vimeshapewa pepo. GSM ameshapata pepo yake, kwa sababu sio jambo dogo kufurahisha nyoyo za mashabiki zaidi ya milioni 60 au milioni 40 katika milioni 60. Sio jambo dogo. GSM anafanya kazi kubwa sana. Mimi niwaambie kitu kimoja, GSM anawapa raha watu. GSM anafanya kila kitu ili mradi watu ambao wana matatizo yao ya ndoa wakiondoka hapa wakifika nyumbani ndoa zinakuwa matatizo ya maisha. Kama mtu alifikiria kutoa talaka, GSM jinsi anavyowapa watu burudani, ukitoka hapa ukifika nyumbani unagairisha ile shughuli ya kutoa talaka. Umeelewa vizuri? Kama ulikuwa na ugomvi wa aina yote na mtu, ukitoka hapa ugomvi umefanya nini? Umeisha. Mimi nikwambie kitu kimoja, sisi tunakula burudani kupitia watu wengi. Tunakula burudani kupitia GSM, tunakula burudani kupitia Engineer Hersi Said, rais ambaye hana baya, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, mtu ambaye hana baya, wanajua mchango wake anaofanya katika soka la Afrika. Tunakula burudani kupitia kocha Gamondi, tunakula burudani kupitia wachezaji wetu wazuri. Usajili unaofanywa na Engineer Hersi kupitia kampuni ya GSM ni jambo kubwa sana ambalo sisi linatupa fursa kutamba sehemu yote tunapoenda, popote dunia hii tutakapokwenda tunatamba.
GSM huyo huyo ambaye nyinyi anawapatia raha, lakini kwa wengine wamekuwa ni maumivu.
Naam.
Wazeewasimba wanalalamika anauharibu mpira wa Tanzania.
Naam. Mimi nikwambie kitu kimoja, GSM anachokifanya ni jambo zuri na jambo la busara, kwa sababu yupo Mo kwa Simba, sio? Misimu minne sita iliyopita wakati Simba anachukua back to back zile mara nne, sio? Huyo huyo Mo alishawahi kuifadhili Coastal Union, alishawahi kuifadhili Namungo, alishawahi kuifadhili hata Simba. Lakini anafadhili vipi timu? Yeye hakuwa yule tegemezi katika timu. Yeye alikuwa ni kwamba anaweka tu mzigo, habari imefanya nini? Imeisha. Hicho hicho ambacho sisi tumekiangalia na GSM ameenda kukifanya katika vilabu vingine. Yote kwa yote, mimi nikwambie kitu kimoja, wazeewasimba wamekurupuka. Wazeewasimba wamekurupuka na serikali isikae kimya. Mimi naishauri serikali ya Tanzania katika swala ambalo wameliongea wazee, yote wameongea kisoka, lakini kuna jambo moja wameongea wamepotea, na kama wamekosea basi wao wanatakiwa waombe nini? Msamaha. Waombe msamaha vijana, kwa sababu vijana wetu hao akina Ndayiragije, akina Kayoko au sio bana, wanachezesha mpira wao, wanatafuta riziki yao kupitia mpira wa miguu. Wakichezesha mule ndani, wakitoka pale wanapata riziki zao, riziki za halali, wanazitolea jasho namna wanavyokimbia dakika 90. Akiletwa mzee akimbia hata dakika 10 muwanjani hawezi, alafu unaenda kumwandalia mtu sanda ambaye anatupa sisi burudani katika soka, sio kitu ambacho ni kosa kubwa. Serikali inatakiwa kauli hii ya wazeewasimba waiangalie kwa umakini, kwa sababu kama ni makosa ya jinai, kama ni makosa ya kumtishia mtu kumuua, haya ni makosa makubwa sana ambayo yametendeka. Wanatakiwa wakae chini, serikali kupitia Wizara ya Ulinzi wawachunguze hao wazee kiakili, je, wako timamu au wamepata shoki? Ndio maana mimi nasema hivi, Mwenyezi Mungu hajakosea aliposema watarannasu sukara wa ma hum bisukara. Utawaona watu wamelewa hali ya kuwa hawajakunywa kilevi chochote. Wazeewasimba wamelewa baada ya kupigwa goli moja. Na namshukuru Mungu Kijiri alichokifanya, ameandika historia kubwa sana duniani. Angeifunga lini Simba? Lini angeifunga Simba? Amekuja kutengeneza historia yake, kwa sababu leo anachezea Simba. Huenda labda mpaka soka lake linaisha asingewahi kuifunga Simba, lakini amekuja kutengeneza kitu kizuri, ameifunga Simba, ametengeneza historia ambayo wajukuu zake, familia yake mpaka sasa hivi wanajua kwamba Kijiri ameshawahi kuifunga Simba, na sisi mashabiki wa Yanga tunatamba katika hilo kwamba Kijiri ameifunga Simba. Kwa hiyo wazee wanachokifanya wanatakiwa wamzungumzie Kijiri. Kama ni sanda wazitafute kwa ajili ya nani? Ya Kijiri. Na kama ni mambo mengine wamtafute Musa Kamara, wamtengenezee sanda, tena sanda iliyonyoka, sio zile fulana zao wanazovaa. Sanda iliyonyoka ambayo inafungwa kichwani na miguuni kama pipi. Watengeneze waende wakawazike hao watu, lakini sio vijana ambao wanacheza ndani ya dakika 90 wanakimbia mikimbio ya maana, au sio bwana? Hakuna kazi ngumu kama kazi ya urefarii.